Kokote utakapokwenda. Karibu wakina baba.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Yes. Hallelujah. Ninaamini watu wote tumepata vikombe na tumepata mkate. Ni wakati mzuri wa kwenda mbele za Bwana kuitangaza mauti ya Bwana tena sawasawa na agizo lake. Maana amesema tufanye hivi kwa ukumbusho. Yesu alikufa, lakini pia Yesu amefufuka. Yu hai. Tunafanya tendo hili kwa ajili ya ukumbusho, kujua kwamba furaha yetu, wokovu wetu, maisha yetu yalipatikana hapo. Ulichokishika ni ishara ya tendo lililofanyika kubwa la ukombozi wa mwanadamu. Ni wakati ambao tunapaswa, kabla hatujatumia, Biblia inasema tujioji kwamba tunafaa kutumia huo mkate na kunywa hiyo divai, tunastahili. Na anasema ya kwamba lazima tujipambanue na kila mtu ajioji mwenyewe. Nataka nikupe sekunde 2-3 kwa maisha unayoishi. Je, unafaa kutumia? Uwe mwaminifu kabisa. Nakupa sekunde 5. Na kama si hivyo basi, tukiwa kama watumishi wa Mungu tunaagizwa na Bwana kukupeleka katika meza ya Bwana ukiwa umetengeneza. Nataka niweze kukuongoza maneno haya, utasema nyuma yangu, alafu tutakwenda kushiriki pamoja. Sema nyuma yangu: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Umesema nami ya kwamba nijioji mimi mwenyewe,
Umesema nami ya kwamba nijioje mimi mwenyewe,
na kama nitakitumia
na kama nitakitumia
kinywaji hichi na chakula hiki isivyostahili, nitakuwa nimejipatia
kinywaji hichi na chakula hiki isivyostahili, nitakuwa nimejipatia
hatia ndani yangu.
hatia ndani yangu.
Ninaomba Bwana Yesu unirehemu kwa kila nilipoishi maisha kinyume na wewe.
Naomba Bwana Yesu unirehemu kwa kila nilikoishi maisha kinyume na wewe.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Naomba uniandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba uniandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie ninapokwenda kushiriki meza ya Bwana hii, ukanisaidie kuishi maisha ya ushindi, maisha ya kushinda dhambi, maisha ya kushinda kila jambo lililoonekana gumu nyuma yangu.
Bwana Yesu, naomba unisaidie ninapokwenda kushiriki meza ya Bwana hii, ukanisaidie kuishi maisha ya kushinda dhambi, maisha ya kushinda kila jambo lionekana ngumu nyuma yangu.
Bwana Yesu, ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Bwana Yesu, nimkataa shetani na kazi zake zote.
Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa.
Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa.
Amen.
Amen.
Nitasoma maneno haya, imeandikwa: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Basi chukua mkate ukautumie sasa. Endelea kutafakari Kusulubiwa kwa Bwana Yesu pale msalabani. Kusulubiwa kwa Bwana Yesu pale msalabani. Endelea kutafakari namna mijeredi ilipo aliyopigwa msalabani kwa ajili yako, si kwa ajili ya mwingine, si kwa ajili ya jirani yako, ni kwa ajili yako. Usione tendo hili ni kwa ajili ya mtu mwingine. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Basi hebu tumia damu ya Yesu. Hilo ni agano ambalo lilifanyika msalabani. Endelea kumshukuru Bwana kwa ajili ya hilo agano ambalo lilikupatia furaha, ambalo lilikupatia amani, ambalo lilikupatia mamlaka. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya damu yako, kwa ajili ya agano jipya. Hakuna maagano mengine ambayo yataweza kuingia ndani mwangu. Hakuna maagano ya mbuzi, ya mafahali, ya ng'ombe. Damu hii inanitosha. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana asante hata kwa mamlaka ambayo Bwana tumefundishwa mchana huu wa leo na askofu wetu. Mwambie ninakushukuru kwa mamlaka ulionipa. Ninatembea nikiwa mshindi, natembea nikiwa na nguvu, natembea nikiwa nimelemewa, natembea nikiwa na nguvu tena. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, utukufu ni wako Bwana, heshima ni zako Bwana, uweza ni wako Bwana. Ninalibariki jina lako, nalitukuza jina lako kupitia damu yako e Bwana. Mimi nimekuwa mshindi, mimi nimekuwa na afya njema, sitaumwa tena. Hakuna magonjwa ndani yangu, hakuna mauti ndani yangu, hakuna hasara ndani yangu. Roho za madeni zimeshindwa. Endelea kusimama na damu hiyo, maana hilo ni agano lenye nguvu.
Jesus. Jesus. Kabosekete.
Mwambie Bwana mimi ni mzima. Mwambie Bwana mimi nina afya njema.
Kabosekete.
Mwambie Bwana mimi ni mshindi katika jina la Yesu Kristo.
Rapakata ya baba. Yekata ya baba. Koto pokoto ya.
Jehova Nisi, Jehova Shama, ninaliinua jina lako Bwana kwa ajili ya kina baba hawa ambao Bwana umewapa nguvu, umewapa hekima tena mpya ya kuishi na wake zao, ya kuishi katika ndoa, ya kuishi na familia zao, hekima za utafutaji Bwana Jehova, ninawakabidhi mikononi mwako.
Yekamasakata. Rebekete ya baba. Ya baba sekete ya. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Jesus. Kabo sekete rebebe. Ndio Bwana, ndio Bwana. Robo sakata ya baba. Kabobo sekete rebebe.
Endelea kuliitia jina la Bwana, endelea kuliitia jina la Bwana, endelea kuliitia jina la Bwana, endelea kumshukuru Bwana.
Lobobo sakata ya baba. Nerebebebebe sekete baba baba. Ropokoto ya baba baba baba. Rebaba bobo sekete rebebe. Jesus sakata ya baba. Ropokoto ya baba baba. Riamakata ya baba. Chekete. Koto koto kakaka.
Lapakata ya baba likamama kata.
Makote repekete ya.
Bwana, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako, asante kwa ushindi wako Bwana.
Rababa sakata ya baba. Yekete rebebebe. Koto koto ya baba baba. Jesus. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Kadaka saka ya baba
Kama seketerebe. Asante Yesu.
sakara baba.
Hakuna kabisa. Sema dawa.
Kabisa. Da.
Asante Yesu.